Wananchi wameitikia wito wa kupima afya zao bure uliotangazwa na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI ili kuadhimisha Siku ya Moyo Duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 29 mwezi wa 9, huku akisema jinsi walivyopata mwaliko.
Mimi nimehamasika tu kuja kucheki afya kwa sababu jana katika TV nilisikia wanahamasisha zoezi hili hapa, kwa likanishawishi kuja kuangalia afya yangu.
Nilikuwa nasumbuliwa na presha. Kwa hiyo baada ya kusikia tatizo la baada ya kusikia tangazo jana kwamba leo kutakuwa na huduma ya kupima afya, kaamua nije kucheki, maanake presha nasikia inakwenda mpaka inasababisha magonjwa ya moyo.
Emmanuel Bernard.
Kwamba kesho utakuwa ni siku ya moyo, kliniki ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo ndio nikashauri wanangu, wakaniambia kesho damka uende, maana yake na mimi nadhani na matatizo.
Naye daktari bingwa wa magonjwa ya moyo wa taasisi hiyo, Dr. Tulizo Shem, anaelezea kwa mujibu wa takwimu alizonazo, zaidi ya asilimia 80 ya watu katika nchi zinazoendelea duniani hufa kwa maradhi ya moyo, na hivyo kuwataka watu kupima afya zao kila mara, hususani maradhi ya moyo.
Wakija kwenye matibabu tayari wanakuwa wameshafikia kwenye hatua fulani ambazo ni za hali ya juu ya ugonjwa ambayo inakuwa ni vigumu sana kuanza kuwatibu, na kutibu wakati huu inakuwa tayari inagharimu kiasi kubwa sana cha pesa ambacho wengi wanashindwa kutimiza, na bahati mbaya sana wengine wanaishia kutotumia dawa na hatimaye kugharimu maisha yao.
Naye ofisa wa mambo ya lishe wa taasisi hiyo, Loisa Shem, anaelezea mambo ya kuzingatia ili kujiepusha na maradhi ya moyo.
Kwa bahati mbaya wengi mnatumia dawa, baada ya muda mnawacha, hayatibiki moja kwa moja. Kwa hiyo ni muhimu sana uhakikishe dawa unatumia siku zote. Alafu pili, muhimu sana uhakikishe na lishe nayo imekaa vizuri na mazoezi. Haimaanishi kama unaumwa moyo hautakiwi kufanya mazoezi. Wengine mnasema mambo msifanye mazoezi, usifanye kazi ya kukuchosha. Zoezi utafanya, lakini sio zoezi la kukuchosha kupita kiasi, na unafanya kulingana na daktari alivyokuelekeza. Muda mwingi wamama wakipika chapati, anakaa hapo kwenye kiti chake, anapika, anamaliza, anaomba, anapika na chai hapo hapo, anakunywa chai yake, anamaliza. Anaagiza tena vyakula vya kuandaliwa mchana, atapika hapo hapo, atamaliza. Akitoka hapo atasema nimechoka kupita kiasi. Ni kweli amechoka, lakini hajafanya mazoezi. Mazoezi ambayo yanatakiwa ni kuwe na movement, yaani angalau utembee kidogo, uzunguke, na usiseme kwamba una deki unafagia. Hizo ni kazi za kawaida za nyumbani ambazo zimekusababisha ubaki jinsi ulivyo. Asilimia kubwa tunatumia nini? Sembe. Ndio makosa ambayo tunafanya. Na unapozidisha kiasi cha wanga unapata nguvu nyingi ambayo haifanyi kazi mwilini mwako, ndio maana mwili unazidi kuwa mkubwa. Kundi la pili ambalo tunakosea ni vyakula vya protini. Tuna nyama, samaki, kuku, dagaa, mayai, maziwa. Wote tuna uwezo wa kumaliza karibia robo kilo kwa mlo mmoja. Anaagiza wali, kuku robo. Nyama akienda hotelini anaagiza robo, anamaliza yote kwa wakati mmoja. Ni makosa makubwa sana, na ndio maana unashangaa mishipa inazidi kuziba kutokana na cholesterol kuwa nyingi. Na kwa wengine ambao mmeshapima cholesterol, mmeambiwa cholesterol ipo juu. Kwa sababu gani? Vyakula vya protini tunazidisha kile kiasi. Kosa lingine ni kwamba tunatumia vyakula ambavyo vina mafuta sana, hasa mafuta yanayotokana na wanyama. Ni nyama tunaagiza na iliyonona, ni kuku tunamla pamoja na ile ngozi. Sehemu nyingine ambayo tunakosea ni viungo vinavyopatikana ndani ya mwili wa mnyama. Na ukiona moyo, ini, utumbo, figo na ubongo ni vyakula ambavyo vina cholesterol sana. Na wengi tulitegemea kwamba cholesterol yanapatikana kwenye mafuta tu, hapana. Kosa lingine ambalo tunalifanya, tunatumia mayai kupita kiasi. Kama ni chips yai, kuna watu wanakula chips yai mara mbili kwa siku. Ina maana ukila mara mbili kwa siku utakuwa umetumia mayai mangapi? Manne. Tunazidisha kupita kiasi. Kwa hiyo ndio makosa ambayo tunafanya. Na kama utakula mara tatu kwa wiki, tayari ni mayai mangapi? 12 ndani ya wiki moja. Lazima cholesterol iwe juu. Mboga mboga na matunda. Kwa bahati mbaya wali tunazidisha, nyama tunazidisha, lakini mboga mboga kidogo sana. Na ukienda hata nyumba nyingi wanapopakua mboga za majani, anachota kiasi kidogo sana. Kati ndio vyakula tunavyotakiwa tutumie kupita kiasi, ndio ichukue nafasi kubwa. Uzito utazidi kuongezeka, haya magonjwa yanazidi kuongezeka. Na ukiangalia magonjwa mengine kama utapia mlo zinashuka, lakini Magonjwa ambayo yanatokana na unene uliokithiri yanaongezeka. Kundi lingine ni matunda. Wachache sana tuna tabia kula matunda, japokuwa yanauzwa mengi. Hata ukitoka hapa nje Muhimbili utakosa tunda. Lakini kwa bahati mbaya tunakunywa soda, juisi mara kwa mara, lakini sio matunda. Ukiangalia soda ina sukari kwa kiasi kikubwa sana. Juisi hata tunazoandaa nyumbani ina sukari kwa kiasi kikubwa sana, na zote tumeondoa zile nyuzi nyuzi. Ndio maana magonjwa yanazidi kuwa mengi sana. Ndio maana wengi wanalalamika choo ni kigumu, akienda chooni damu inatoka. Kutokana na nini? Vyakula tunavyovitumia tumeshaondoa zile nyuzi nyuzi mno. Kundi linalofuata ni mafuta. Vyakula vingi tunavyovitumia vina mafuta mengi sana. Anaweza kukwambia sijatumia mafuta mengi kupika chakula, lakini ukiangalia asubuhi kala vitumbua vina mafuta mengi sana. Kanywa na chai ya maziwa ina mafuta mengi sana. Ukiangalia kwenye chapati anayokula ina mafuta mengi sana. Hivi ni vyakula ambavyo vinasababisha tuongeze uzito kupita kiasi, kwa sababu mafuta kiasi kidogo sana inakupa uzito mkubwa au inakupa nguvu nyingi. Na mwisho ni matumizi ya chumvi. Haya, ningependa kuuliza mgonjwa mwenye tatizo la chumvi ana tatizo la pressure, anaruhusiwa kula chumvi? Haruhusiwi? Haruhusiwi kula? Ndo makosa ambayo mnafanya. Unakutana na mgonjwa mwenye tatizo la moyo, mwenye tatizo la sukari au pressure, unamwambiaje? Hauruhusiwi kula. Ukienda wadini unakuta wengi madini ya chumvi yamepungua kupita kiasi. Kila kitu ni kizuri, lakini utumiaji wako ndo unamata. Unatumia kiasi gani? Chumvi unatumia kiasi gani? Ukiondoa kabisa chumvi, ukumbuke tuko ndani, tunatoa jasho kupita kiasi, bado unapata haja ndogo, mkojo unatoka mwingi, na haitoki tu maji, inatoka pamoja na nini? Na chumvi. Kwa hiyo ndo makosa ambayo tunafanya. Nimesema sitazungumzia ni nini tunachotakiwa kufanya, kwa sababu kila mmoja atapita pale, tutamshauri ni nini anachotakiwa kufanya. Mwisho ni maji ya kunywa. Kuna watu nyumbani kwao hamnywi maji, mnakunywa soda au juisi. Ametoka barabarani amechoka sana, badala anywe maji anakimbilia kwenye nini? Kwenye soda. Ndio makosa ambayo tunafanya, tunywe maji kwa kiasi kinachotakiwa.
Kuhusu uwezo wa taasisi hiyo kuhudumia wagonjwa, Dr. Shem anasema.
Yeah, takwimu zimekuwa zikiongezeka za matibabu ya moyo kwa kila siku. Kutoka zamani ambapo tulikuwa tunatibu wagonjwa 20 wa moyo tukiwa upande wa Muhimbili, sasa hizi wanafika wagonjwa hadi 500 kwa siku. Okay, unaongelea wagonjwa wa nje wanakwenda 200 hadi 300, na wagonjwa ambao wamelazwa wodini, hii jengo linalazwa wagonjwa 100. Na ukiangalia takwimu karibu kila siku limejaa. Na asilimia hadi 85 hadi asilimia 90 ya wodi inakuwa zimejaa, tunakuwa tumebakiza vitanda vichache kwa ajili ya dharura. Mpaka wakati tunakuwa hatuna vitanda, inabidi tuanze kuwaruhusu wengine mapema zaidi ambao wanaendelea kufuata ufuatiliaji.
Aidan Hamis anatoa ushauri.
Naomba tu wenzangu wote kama nao wana matatizo haya waje wapime afya zao.
Nao waliojitokeza kupima afya zao wanaishukuru serikali.
Ninashukuru sana kwa wao kujitolea, kwa sababu hii sasa ni nguvu yetu, kwa sababu serikali ni sisi wenyewe, serikali ni kodi zetu. Kwa hiyo napongeza jukumu la serikali na juhudi ya serikali kwa kujitolea gharama zao ambazo ni sisi wenyewe zinapatikana kupitia sisi, kuja na sisi tuzifaidi sasa.
Kwa kweli tunaishukuru serikali kupitia taasisi ya Jakaya Kikwete
Aika Kimaro,
kutoa nafasi kwa ajili ya watu ambao hawana uwezo kuja kupima bure. Tunaishukuru sana serikali.
Hatimaye wanaiomba serikali.
Walioko vijijini ilikuwa vyema zoezi hili lingefika hadi huko mbele, kwa sababu tayari kule wenzetu wanakosa haki kama hii kutokana na huduma hakuna. Kwa hiyo kama wangepeleka zoezi hili mpaka vijijini ingekuwa vizuri zaidi.
Huduma zipelekwe pia mikoani kwenye zile hospitali. Nadhani kuna hospitali za rufaa mikoani. Kwa hiyo serikali jitahidi, kama hakuna madaktari watolewe labda hapo Muhimbili wapelekwe kule wakatoe huduma hizo.
Lakini sasa hili lisiishie hapa tu, kwa sababu naona hizi fursa nyingi sana zipo hapa hapa katikati, zipo Dar es Salaam. Vijijini huko ambako ndio wanahangaika sana, wanakufa kwa kutojijua, wakati tatizo ndogo tu ambalo lingepelekea mtu asife wala asiumie kwa muda mrefu, ila kwa sababu ya kutopata huduma kwa wakati inapelekea kuadhirika.